Hali vipi mtazamaji wa KBC Channel 1, hujambo na karibu katika makala ya wiki hii. Mimi ni Boniface Mutunga.
Nami naitwa Karen Kanewe na ni dhana kwamba ufugaji wa sungura was a white man thing, huku wengine wakifikiri kwamba hana manufaa yoyote isipokuwa kutumika kama pet. Lakini Boni, una wazo gani?
Leo hii tunakudhihirisha kwamba mnyama huyu anaweza kufugwa na mtu yoyote, uwe Marekani, uwe Afrika, kwa sababu ni chanzo kikuu cha biashara hapa nchini Kenya, na unaona wakulima wengi wanafaidika kutokana na ufugaji wa sungura. Mtazamaji, chukua kalamu na kitabu kwa sababu masomo hapa ni tele.
Mimi niko tayari. Je, wewe?
Nipo tayari.
Karibu.
Jambo Boni.
Jambo.
Jambo.
Vipi?
Mzuri sana.
Naona unafanya kazi nzuri hapa na nimefurahisha na chenye unafanya hapa.
Asante sana. Karibu sana kwa shamba yetu.
Aha, hebu jitambulishe, unaitwa nani, tuko wapi na unafanya nini?
Oh, kwa majina naitwa Mary, Mary Mutua, na hapa ni shamba yetu ya sungura. Tuko mahali inaitwa Joska. Joska iko off Kangundo Road. Na hapa tunafanya ufugaji wa sungura wa biashara.
Aha.
Commercial rabbit farming. Yes.
Ulianza mwaka gani na ni kiini kipi cha kuanzisha biashara ya sungura? Kwa sababu watu wengi, ungeamua uanzishe kufuga ng'ombe, why sungura?
Yeah. Sisi tulianza miaka 3 imepita. Kampuni yetu inaitwa Rabbit Choice Farms, na kiini cha kuanzisha sungura ni kwa sababu sungura haihitaji nafasi mingi na haina kazi mingi. So kwa Mkenya wa kawaida mwenye hana shamba kubwa, hana mimea mingi ya kupatia chakula, unaweza anza sungura. Alafu pia nyama ya sungura ni white meat, na kwa watu wako na shida ya tumbo, wako na shida ya allergies, hiyo nyama inakuwa mzuri sana na iko na demand. So ndo maana tukaona tuanzishe sungura, tufanye nyama ambayo traceable. Wakati huu ukinunua nyama ukiwa kwako, unaweza jua hii nyama ilitoka wapi na iliprocessiwa vizuri, na ndio kwa maana tunafanya ufugaji wa sungura.
Ni manufaa gani ambayo wewe kama mkulima wa sungura umeweza kuyapata?
Manufaa ni kwamba watu wengi wako na interest. Watu wengi wako interested kusoma mambo ya sungura. Kwa hivyo ni emerging livestock. Kwa hivyo watu tunawafunza, na hiyo ukieneza ujumbe, ukieneza information kuhusu sungura ni manufaa, ina kubenefit sababu watu wanaendelea kujua na wanalisha sungura. Alafu manufaa ingine, of course tunapata pesa sababu tunauza nyama na pia tunauza breeders. Yes.
Ikiwa mimi ni mkulima mdogo nataka kuanzisha hii safari, hebu niambie ni stages gani ambazo nafaa nifuatilie?
Kitu ya kwanza unafaa ujue ni ujue unataka kuanza na sungura wangapi wa kike.
Ndio.
Ukishajua unataka kuanza na sungura tuseme kama 10, sasa hapo utakuwa na idea kama ni nyumba utajenga nyumba ngapi. Sababu kama unaanza na sungura wa kike tunasema kama huyu, lakini hii breed inaitwa Checkered Giant.
Naam. Ndio.
So kama unaanza na sungura kama 10 kike, nyumba kama hizi unafaa ukuwe na nyumba kama 30, 30.
Ndio. Okay. Aha.
Kwa sababu huyu sungura mmoja kama huyu ni kike, kila mwezi 2 atakuwa anazaa watoto kama 6.
Ah.
Na hao watoto watachukua 5 months, miezi 5 ndo wauze kama nyama.
Kukua.
So hao watoto kama mama anaishi hapa, akizaa wa kwanza baada ya kunyonyesha mwezi mmoja, hao watoto unawatoa unaweka hapa keji ya kwanza.
Ndio. Aha.
Sasa baada ya hapo
Ndio.
mama anabeba mimba tena. Anabeba mimba tena.
Kwa hivyo aha.
Sasa hao second born unakuja unaweka hii keji ya pili.
Nikurudishe tu nyuma kidogo Mary. Kwa hivyo anabeba mimba kwa siku 30.
Siku 30, 28 hadi 31 days. Tuseme mwezi mmoja.
Akijifungua tu anashika
Akijifungua tu ananyonyesha mwezi moja, mwezi moja, alafu wakishamaliza mwezi mmoja unamrudisha tena kwa ndume.
mwezi mmoja. Aha.
Mama hakai na ndume. Kama unaona hapa kwetu tuna identify na color. Sasa kama huyu mama
Aha.
Amewekwa tag ya yellow na ndume tumeweka tag ya blue.
Mhm. Ah.
So mama anakaa peke yake peke yake peke yake.
Peke yake peke yake. Wakati mnataka apate.
Na wakati unataka apate mimba, unamtoa kwa cage yake, unampeleka kwa ndume kama huyu.
Ndio. Mhm.
Huyu ndume anafaa aserve wa mama kama watano.
Mhm.
So unafaa ukuwe na records mzuri. Sasa huyu ndume anaserve huyu, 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 like five wa mama watano. Sasa unaserve, unamrudisha. Sasa hiyo mimba yake akishazaa, ananyonyesha one month, unamrudisha tena kwa ndume, anabeba mimba tena. Ndio tulikuwa tunasema akuwe na cages tatu. Ndio sasa hao watoto first born unaweka kwa cage ya kwanza, second born unaweka kwa cage ya tatu.
Mm. Hivyo hivyo. Mhm.
Then kitambo third born wafike mahali pa kuuzwa, wa kutolewa, sasa hawa first born umeuza.
Ndio. Misha.
Ratio ile ya male to female, kike na ndume, ndume moja kike watano.
Yes. Into 5, eh? Aha.
So tumesema mama hakai na baba, baba anakaa peke yake, mama anakaa peke yake.
Mhm.
Alafu sasa ukishajenga hizo nyumba, kuna training of course.
Mhm.
Kama ni wewe utakuwa unaangalia hiyo shamba ama ni mfanyikazi wako atakuwa anaangalia hiyo shamba. So tunaweza kufanyia training ama tufanyie your farm hand mwenye atakuwa hands on kwa kazi.
Mhm. Mhm.
Alafu kitu ingine of course utanunua ni kama hizi vibakuli.
Mhm.
Hizi ni za kuweka chakula. Hizi ni clay pots, eh?
Lazima ikuwe clay.
Lazima ikuwe clay sababu clay ni mzito na sungura ikuli, sungura inauma plastics.
Mhm. Oh.
Ukiweka plastic itakula juu inauma, inapenda kuumauma.
Inapenda kuuma tu. Mhm.
So kama ni clay haitakula.
Okay.
And then kitu ingine sasa, hizo utakuwa nazo za kila nyumba. Sasa kama uko na nyumba 32 uweke kila
Kila 32 trays.
unaweza zitumia tu kupea maji ama utumie kama hii tunaita rabbit drinker.
Hii ni automated.
Hii ni automated, maji inatoka juu, sungura inakuja inakunywa maji. Na hii ni mzuri sababu maji haichafuki, haifanyi contamination juu ni automatic. So ukishaweka hizo drinkers na umeweka chakula, chakula ingine ni nyasi. Kama unaona tunatumia tu nyasi ya kawaida, nyasi ya kawaida hii. So chakula utapea nyasi, alafu kuna rabbit pellets.
Aha.
Kitu ingine ya tatu ama ya mwisho, kuna hizi tunaita nesting box. Hizi
Aha.
sungura akizaa atazalia kwa hii.
Kwa hivyo anajificha hapa.
Atajificha hapa sababu cage yake ni wire mesh.
Mm.
Hautaki azalie watoto kwa waya. Juu watoto wakizaliwa hawana ngozi, hawana fur, wako plain.
Ndio.
So unataka azalie kwa kitu kama hii ndio ikuwe na warmth. Sasa hizi utajenga according to the number of mothers. So kama uko na wamama 10 utajenga nesting box 10. And then ni hivyo sasa, hivyo you're ready to start.
Mhm.
Uko na chakula, uko na cages, uko na nesting box na uko na sungura zenyewe.
Ni breed gani ambayo kwako inafanya vizuri zaidi?
Breed yenye inafanya vizuri sana, hata ukiangalia huko watu kama China wanapenda hii breed inaitwa New Zealand White.
Mhm. Ah, hiyo.
Hii sana sana kwa sababu sisi tunalisha sungura wa nyama. Ukichinja nyama hii inapea nyama safi, aina nyama yenye si chafu.
Ndio.
I don't know how to, as in, kama ukichinja sungura wa black, hii fur, unaona kama hii
Mm. Mhm.
haitatokea kwa nyama. But so hii New Zealand White inakuanga mzuri na inakuanga prolific. So huyu mama wa hii, huyu ni mtoto. Sasa mama huyu ni mtoto, huyu mtoto wa miezi 3.
Mtoto
Ni katoto.
anasumbua. Nimemshika.
Hataki kushikwa, hajazoea kushikwa.
Mhm.
Sasa huyu mama New Zealand White ama na California White.
Mhm. Aha.
California White ni kama tu hiyo, lakini masikio yake ni nyeusi kama hii.
Kama huyu sasa ni California.
Huu ni California, huyu ni New Zealand.
Aha.
Hawa wawili, these are some of the, hizi ndio some of the best breeds.
Mhm.
Sababu inazaa watoto wengi, inaweza zaa kama 10 at once, mara moja. Inaweza zaa kama 10, alafu hawa wanaongeza weight haraka. Wanaongeza weight haraka, so within 4.5 months wako ready kuenda kwa soko.
Mhm.
Kuna breed ingine mzuri
Aha.
Tuna recommend inaitwa chinchilla.
Chinchilla, nimeona jina la chinchilla.
Chinchilla. Ameona chinchilla mahali. Chinchilla inakaa inafanana na jivu.
Au huyu hapa anakaa mchafu mchafu.
Si mchafu mchafu.
Rangi yake ni brownish.
Ni jivu, anakaa ash grey.
Ah.
Huyu huwa anakuanga nanga maneno mingi.
Na ametulia huyu.
Anakuanga ametulia. So is also a very good mother. A very good mother. So huyu pia anazaa watoto wengi na analea vizuri. Ako na good mothering ability. Kuna breed ingine watu wanapenda inaitwa Flemish Giant.
Flemish Giant.
Flemish Giant, huyu rudisha pale. Leo ni mkulima wetu.
Ingia.
Huyu anakuwa mkubwa sana. Anaweza fika hata kilo 6 within a short period of time. Lakini huyu shida yake ni hazai wengi.
Anazaa kama wangapi hivi?
Anazaa 4, 5. So
Maximum ama minimum?
I mean as in average.
Aha, aha.
Tunasema average. So what vile tunafanyanga, tunafanya cross breeding. So you mix the traits. Unapata unachukua ukubwa pale, alafu unaongeza ule. So ndio unaona breed zingine zimechanganyikana, si pure. So tukifanya cross breeding pia haina shida.
Okay. Okay. Na wakati unafanya crossbreeding ni kati ya vigezo gani ambazo unaangalia?
Ukiangalia, ukitaka kuchagua mother ama breeder, unamchagua kwa unajua kama watoto wamezaliwa kama watoto 8, kuna wale wana grow haraka kuliko wengine.
Naam. Ndio.
So uki-identify breeders, unataka wenye wamegrow haraka, alafu unataka wenye wako na good mothering ability. Sasa kama mama yake alizaa watoto 3, yeye hatazaa watoto. Hutaki huyo.
Unataka mwingine anaweza zae.
Unataka mwenye mama yake alizaa wengi na watoto wenye walimea haraka.
Aha.
So ndio unapatanga kama hawa ni watoto wote ni umri mmoja, lakini wengine ni wakubwa kuliko wale wengine.
Ndio.
Sasa hapo ukichagua breeders, unafaa uchague wenye wako na mwili kubwa na wako na good ability ya mothering.
Haya basi, mtazamaji, umesikia kwamba sungura ana manufaa mengi, mojawapo ikiwa ni nyama, na huyu angora unaweza kumweka kama pet nyumbani.
Sungura wakiwa wadogo, kama huyu ni wiki 4, aka ni ngumu kujua ni jinsia gani, sababu although unaweza jua, lakini kama hauna experience vizuri hautajua, sababu wakiwa wadogo some parts ama vitu hizo sehemu hazijakuwa sana.
Ndio. Ndio.
Huyu anaitwa Angora.
Angora.
Angora. Sasa huyu ni watu wenye wanapenda pets.
Okay. We.
Kama dada yako anapenda pets, huyu ndio unamchukulia anakaa chihuahua.
Ehe.
Sasa ukitaka kuangalia jinsia unafinya hapa katikati.
Acha nikushikie.
Sasa kama ni ndume, hizi testis zitakuwa zimeform.
Ndio. Yes.
Kama huyu unaona ako na testis. Alafu unafinya hapa, kama ni ndume itatoka kitu sharp, kama ni kike itakuwa V.
Ndio. Okay. Okay. Okay.
Sasa wacha tutaangalia kike. Huyu ni Angora. Ni hawa sana sana si wanyama, inakuanga watu wa urembo.
Kwa hivyo hii inatumika kwa urembo, mambo wanaopenda nakshi nakshi hivi.
Watu wenye wanapenda kuweka hapo kwa nyumba, warembo warembo, kama uko na watoto. Sasa kama hii ukifinya hapa,
Ah.
unaona hii iko na kamwanya, iko soft.
Ndio. Ndio.
Sasa hii ni kike.
Okay.
Sasa zikiwa dogo ni ngumu kujua, lakini hii sasa ni kike.
Tukizungumzia swala la chakula, kwa sababu hicho ni kitu ambacho unafaa kutia maanani, wewe unaifanyaje?
Yeah. Kwa sasa sababu kama mifugo ingine yoyote, chakula is one of the greatest costs. So sisi tuna recommend wakulima wapatie nyasi peke yake. Hey, hii nyasi ni 70% of the meal of the rabbit ni nyasi ama hay, wilted hay, si hay ile fresh. Unaiweka kwa kivuli usiku ama siku mbili, then unapatia the following day. Chakula ya pili yenye inaingia 30% ni rabbit pellet ambayo ndio unaweka hapa na unapima, si chakula mingi, ni 100 grams per day. So 100 grams ni kifuniko, ni kama ni kidogo tu.
Kwa hivyo rabbit mmoja 100 gram.
Rabbit mmoja machua 100 grams per day. Kama ni watoto kama hawa wa miezi 3, hawa unapatia about 45 grams.
Mhm. Aha.
Kama hawa
Ah, oh, hicho.
unapatia 45 grams. Na kwa sababu watoto wanakaa wengi, so utachukua 1, 2, 3, 4, utahesabu ni wangapi, multiply by 45 grams, then uwaekee pamoja wakule.
Mm.
Hawa wadogo kabisa wenye wako na mama yao, hata hawa hawana mama, hawa wametoka kukua weaned tu sahi.
Kwa hiyo huyu ana mwezi mmoja na kitu.
Hawa ni wiki 5.
Okay. So they, oh, okay.
Sasa hawa unawawekea tu kidogo wakule wakiwa wote about 10 grams.
Mhm. Mm.
Lakini mama akizaa, mama nimekwambia anapewa how many grams?
Anapewa 100 grams.
100 grams ama baba.
Ndio. Aha.
Lakini akizaa unahesabu amezaa watoto wangapi, then unaongeza 10 grams per kit. Alafu chakula ya sungura yenye tunanunua kwa duka ni kama 60 shillings kilo moja. So sio pesa mingi sana kwa duka.
Mhm. Na unaweza ukapata kwamba kuna wale ambao hawakui kwa haraka. Unasuluhisha vipi tatizo kama hilo?
Wale ambao hawakui kwa haraka una isolate juu sababu hawa watoto kuna wako aggressive sana. So unaweza wawekea wote gram mingi alafu wengine wakule wengine wasikule. So lazima ufanye monitoring, uwa isolate, uwaeke kando ndivyo waweze kukula, pia wao wasimaliziwe chakula na wenzao.
Mhm. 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 Tumalizie na swala la magonjwa.
Magonjwa.
Naam, kwa sababu these are pets na nimeona kwamba umeweka measures nyingi sana za usalama wa kiafya.
So tunaambia wakulima watengeneze hizi nyumba zinaitwa self cleaning cages.
Aha.
Self cleaning.
Mhm.
So ndani ya nyumba iko na wire mesh.
Ndio. Mhm.
Iko na wire mesh na iko na wire ingine hapa yenye ni ya plastic, ni chuma, ni plastic coated. So hairust sababu ya mkojo. So hizi sungura akienda choo, hii uchafu yote inaanguka kwa hii mabati.
Mm.
So hii mabati ni plastic, ile mabati ya mwangaza. Alafu akikojoa, mkojo inamwagika, inapita, inaenda kama hapa tumejenga, inaenda nje. So ukijenga hivi, sungura hakai mahali pachafu. So when you do your construction well, umeeliminate 70% ya magonjwa.
Ndio. Oh.
Alafu tena umake sure wanafagia kila siku, alafu uoshe na maji mara 2 kwa wiki. Sasa hapo utakuwa umeeliminate magonjwa. Ingine ni ventilation. Ventilation sijui tunaita aje Kiswahili.
Kupata ndio.
Kupata hewa, aeration. So unaona kama vile tumejenga nyumba iko na ventilation, so kuna free flow of air. Hakuna hiyo stuffiness, sababu mkojo ya sungura iko na ammonia level mingi. So kama iko na ammonia kunaweza kuwa na stuffiness. So kama umeweka aeration, kuna ventilation mzuri, hiyo utazuia magonjwa kama ya kukohoa. Kitu ingine ni una deworm mara moja tu, zikiwa miezi 3 una deworm, then ni hivyo. Lakini kama hakuna any change, sungura they are hardy, tunaitanga hazipati magonjwa rahisi.
Hardcore.
So they are hardy, so hazipati magonjwa sana. Lakini zile magonjwa mingi naonanga ni hiyo ya uchafu. Kuna ingine inaitwa mites. Unapata sungura hapa kwa mapua akona anakaa ni kama amechomeka. Unaweza pata kama hapa ako mchafu na huku, hiyo inaletwa na uchafu. Hiyo mite sasa, hiyo ndio labda inakuanga common. Lakini hapa sijaiona sababu tunazingatia usafi sana. Of course juu ni wanyama na ni wewe umeinvest, tunafanya kazi closely na watu wa madawa, veterinary na pia animal health scientist.
Vet.
So we work closely with them, of course, juu ni vizuri in case of anything wanakuja wanaangalia. Lakini sungura vile nimesema zinakuanga hadi. Mtazamaji, tutarejea katika awamu ya pili tukizungumzia biashara ama kilimo biashara katika ufugaji wa sungura. Karibu.
Katika sehemu ya kwanza Tumeona aina tofauti za sungura na jinsi mkulima anavyopaswa kufanya iwapo anataka kuanza ufugaji huu. Lakini sasa hivi tutaenda kuangalia sehemu ya kilimo biashara, faida, gharama na soko liko vipi. Karibu. Mary, salama?
Yes, niko salama kabisa.
Tueleze sasa kilimo biashara cha sungura, na naomba uanze na kutueleza kutoka kwa kumchinja.
Ndio.
Unamchinja vipi sungura?
Sungura inategemea na kwa nini unamchinja. Kama unachinja market ya halal, lazima kukuwe na watu wenye ambao wameidhinishwa kufanya hivyo. Lakini kama target market yako si halal, kuna vile kuna stana ama stan, una stun kichwa, then unakata shingo, alafu unatoa ngozi, alafu unamhang ama unamwanika ili damu na maji zimwagike kidogo, ndio ukipack iwe karatasi yenye ni safi, yenye ukitumia customer anafurahia, hapati damu mingi.
Aha.
Alafu kitambo watu walikuwa wanasema, oh, lazima umuhang sungura usiku mzima ndio amwage maji. Hiyo hatufanyi saa hii, kwa sababu kama umeona ukulima wetu, sungura wetu wanakula dry matter, wanakula rabbit pellets na wanakula nyasi yenye haina maji.
Aha.
So hakuna haja ya kukuja kuhang sungura tena.
Aha.
Unamchinja, unamweka dakika kama 30, anamwaga damu, alafu unapack hivi. Sasa hivi ndio sisi for now tunapack a full nyama sungura mzima, na ina range kutoka kilo 1 hadi kilo 1 na 1.9.
Aha.
Hivyo sasa.
Soko lako ni gani?
Soko letu kama Rabbit Choice Farms ni individuals ama mtu kama wewe huko nyumbani ambao unataka kula nyama ya white meat yenye haina cholesterol, haina mafuta. Una soko yetu ya kwanza ni hao tunawauzia online na social media. Soko ya pili ni institutions kama restaurant, kama huko KBC, sijui kama mko na staff canteen, mnakuja mnachukua, ndio your staff mnakula nyama mzuri. Tunaangalia tu the average market price ya nyama. Kama saa hii ng'ombe average market price yake ni shilingi 800, mbuzi ni shilingi 900, 1000. Lakini sasa juu ni introductory price tunauza shilingi 900 kwa kilo. So kama ni 1.3 una multiply by 900, unajua ni shilingi ngapi. Lakini kuna zile tunasema wholesale prices, hizo ziko chini kidogo, sababu hao ni watu wanachukua jumla kubwa na wanachukua mara mingi.
Nini kinachoathiri kushuka ama kupanda kwa bei ya sungura sokoni?
Kwa sasa hatujakuwa na hiyo movement kwa sababu watu wengi wananunua sungura mostly kama holidays. Actually kama holidays wakati kulikuwa na December hatukuwa na either a spike ama a drop, ilikuwa tu constant, kwa sababu mtu mwenye ananunua nyama ya sungura anajua kwa nini ananunua, so ameiplania. So sana sana hatuoni hiyo kupanda kushuka sana sana. So for now we have a sort of constant demand yenye inaenda iki grow.
Wacha tuzungumzie mapishi yake, jinsi ya kumpika sungura.
Mapishi. Sungura unampika ni white meat vile nilisema, unapika tu vile unapenda kupika kuku yako. So kama pale uko na air fryer, unafanya una mkatakata, unaweka kwa marinade yako, na kuna hii rosemary inakuanga mzuri sana kwa sungura. Una mix then unakaranga. Na pia unaweza pan fry, wewe unakatakata uweke kwa mafuta kidogo tu i pan fry, then ukarange na nyanya yako na kitunguu, alafu uache ziive polepole. Mara ya tatu ambayo watu wanaipenda sana ni nyama choma. Nyama choma hutaki sungura apoteze ile taste yake, ile original taste. So nyama choma unaweka tu chumvi, alafu unaweka labda kitunguu kidogo na kandimu, alafu unaongeza hii rosemary. Uzuri wa kuuza sungura ni kwa sababu kila kitu iko na manufaa yake. Mkojo ya sungura huko kwa shamba ni foliar fertilizer na pia ni pesticide. Mbolea yake tunaweka kwa shamba inaongeza manufaa ya shamba. Alafu ukishachinja kama huyu, Kenya huwa hatukuli kichwa, lakini nchi zingine kama West Africa wanakula kichwa na wanakula ngozi. Lakini sasa kama sisi Kenya tuna hii kichwa tunauzia watu ambao wanatengeneza pet food Ama kama mtu ako na dogs ama mbwa anaweza nunua. Ngozi, kuna watu wanafanya tanning ama ile tanning, although hiyo pia tunataka kufanya in future, but for now hatufanyi. So ngozi tunauzia watu wa kutan skin ambayo wana tan, alafu wanatengeneza vitu mzuri kama vibeti, kama viatu, kama rings, kama keyrings. So hakuna mahali sungura iko na hasara.
Tumesikia kwamba sungura unampika tu jinsi unavyopika kuku, ng'ombe au mbuzi. Sasa wacha tukaone vile nyama choma ya sungura inavyotayarishwa. Kama nilivyokueleza, hivi ndivyo tunavyomtayarisha sungura nyama choma.
Maji haijaenda na sisi tuko salama.
Aha. Na kwa sasa tuko katika shamra shamra za sikukuu, hivyo basi waweza kumtayarisha sungura kama nyama choma, ufurahie na jamii yako pale nyumbani.
Mnaendeleaje nyinyi?
Aha, kumbuka kwamba haya yote yanapatikana katika Mkulima KBC, na huyu tuko karibu kumla. Huyu imebakisha kidogo tu awe tayari.
We, lakini hazikuingia kwa nyumba.
Mtazamaji, katika msimu huu wa sikukuu ni haya tuliokuandalia katika makala ya wiki hii kutoka hapa Joska, tukiangazia rabbit farming, na kitu ambacho nimejifunza leo hii ni kwamba haumweki tu rabbit kwa ajili ya nyama, pia kuna nakshi ya urembo, unamweka kama pet.
Aha, kuna mmoja tumemwona anaitwa Angora ambaye anatumika kama pet, na zaidi ya haya tumeweza kuona kwamba kinyesi na mkojo wa sungura unatumika kama mbolea.
Shukrani za dhati kwa walio kufanya kipindi hiki kikafaulu, Karen, kuanzia kwa mhariri mkuu Bwana Michael Ndetei na wengine waliofanikisha, mpiga picha wetu Paul Rinziki ambaye ni producer wetu. Tunarudisha shukrani sana. Mtazamaji, tukutane hapa kila Jumamosi saa 10:30.
Mimi ni Karen Kanewe.
Nami naitwa Boniface Mutunga. Kwa heri.
Kwa heri.